Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Penzi lao linazidi kuwa la moto kweli kweli, penzi lao linazidi kuiva kila itwayo leo. Nimetoka kukuletea story kwamba Harmonize ameweza kupelekwa kanisani kwa mara ya kwanza na Kajala Masanja, na Kajala ameweza kuthibitisha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ameweza kuposti video akiwa yeye pamoja na Harmonize wakiwa wanacheza wimbo wa Ameloa. Alafu nakuja kusema kwamba hii ni baada ya kutoka chachi mimi na kijana wangu. Alafu akaja akacheka na kuhaka na kuweka hashtag Ameloa. Kwa hiyo ameweza kuthibitisha hilo, halina kipingamizi kwamba bwana leo walikuwa wameenda chachi yeye pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa Kajala Masanja hakutosheka baada tu ya kuwa amesema hivyo, bali akaja tena akaposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram hii, alafu anakuja kusema kwamba once you find your person there is nobody else you want, kwamba bwana ukipata yule mtu wa ubavu wako, ukipata ubavu wako halali, ukipata mtu yule ambaye aliumbwa kwa ajili yako, nasema hakuna mtu mwingine utahitaji. So Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba kwa Harmonize amefika, na huenda alikuwa amechelewa siku nyingi. Unaona bwana, Harmonize kwa Kajala Masanja kwa Harmonize amefika, na huenda alikuwa amechelewa siku nyingi. So akaendelea kwa kusema kwamba ameloa pamoja na nitaubeba. Zote hizi ngoma zinatoka rasmi saa 2 kamili za usiku leo. Unaona bwana, hiyo wanaita ni double release. Harmonize hakuweza kuchelewa kuja kucomment baada ya Kajala Masanja kuwa ameandika hivyo. Harmonize ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment na kusema kwamba mashallah, mtoto akisukuma, thanks for making bad boy shine again. Akaandika pale bithinila. Hili neno la Kiarabu jamani, sidhani kama nimelitamka vizuri, lakini hii watu wanasema ni sawa na bismillah. Anasema tutie ubani soon. So anasema Mungu tu ajalie soon waweze kutia ubani wa ndoa, waweze kuoana, mambo yaendelee. Mwingine akaja akasema kwamba church boy. Mwingine akaja akasema kwamba jeshi nijibu ni vimbe mara moja tu, kwa sababu kwamba vimba vimba nimekujibu mimi kama ndugu yake Konde Boy. Kwa sababu kwamba ni vimbe wakati Harmonize kakataa kunijibu, kwa sababu kwamba kiukweli umeshine again. So cute. Mwingine akaja akasema kwamba yes papa Tembo, mtie mimba sasa mtoto akisukuma. Sio kila siku kushikana shikana, hata matokeo positive hatuyapati. Wadau taratibu jamani, mambo ya mimba atakuja mipango ya Mungu, kwa sababu anasema kwamba mwanadamu hana ambalo anaweza kulipanga, bali ni Mwenyezi Mungu tu ndo anaweza kapanga kila kitu. So kila kitu nadhani ni mipango ya Allah. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akapanga kitu chochote kile. Mwingine akaja akasema kwamba ubani utaishia machoni tu. Akaja akasema we jamaa, si umri wa mamako huyo, unaitaka kumuoa ise. Ila Watanzania jamani, eti huyo si umri wa mamako unaitaka kumuoa. Huyu hapa mwingine, hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje, nimekujibu mimi basi vimba. Okay, bado ni wale wale watu wanazidi kumjibu yule jamaa aliyesema Harmonize nijibu mara moja tu niweze kuvimba. Kwa sababu kwamba chunga sana mdogo wangu Harmonize, usije toka kwenye dini yako. Wewe ndo unatakiwa kumvuta kwako. Mtafutie vitabu vya dini asome, aujue Uislamu, ataslimu mwenyewe. Akisha ukua, sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba indeed love is sweet, naomba mnizalie bwana, nimechoka kuteswa na mapenzi. Yakaja akasema kwamba jeshi, Acha maneno Rajabu, tunataka vitendo bwana. Kwa sababu kwamba vijana wenzangu siwaoni mpaka nimtake mtu mzima umri wa bibi yangu. Aisee, ila huyu jamaa bwana hatari. Hatari kweli kweli. Du. So hapa anasema vijana wenzangu siwaoni mpaka nimtake mtu mzima umri wa bibi yangu. Kwa sababu kwamba Harmonize habari ya kusema Konde Muislamu kuoa wanne ni haramu, sio haramu. Mbona baby wangu anafahamu, yeye anachotaka ni kuhakikisha tu ana kam. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba I love this couple so sweet. Mwingine akaja akasema Jumapili njema wifi Kajala Masanja, we love you. Mwingine akaja akasema kweli nimeamini mwanaume mzuri ni vile wewe unamweka wa kwako. Anasema kwamba mfunge tu hiyo ndoa jamani, mnapendezana sana. Kwa sababu kwamba nilifurahi sana nilipofungua pochi yangu na nikaona malipo yangu ya dola 9500. Anasema ni nyongeza iliyoje. Jamani, hili kumbe ni tangazo. Mwingine akaja akasema mrete kanisani sasa, tutampa jina la Richard aka Rich. Tayari hapa wananzengo wameshaanza na kutoa majina bwana kwa Rajabu. Kwa sababu kwamba bado kwenda chachi every Sunday. Hapo utaishia sana mama, hapo utaisha sana. Mama P Mwamba akakuelewa kinoma. Yaani huyo ipe tu kitimoto ujue japo utamu wake. Yakaja akasema leo kanisani na kesho bangi, anaacha kabisa. Wengine akaja akasema Frida shauri basi mumeo hiyo mihereni aitoe bwana. Kwa sababu kwamba huoni huyu ni msanii, acheni ushamba bwana. Ushamba ndio unawasumbua. Afa acheni kupangia watu maisha na mihereni sio heleni bwana. Kwamba na ni hereni sio heleni. Okay, amekosoa na kukosoa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.